Za asubuhi baba.
Salama mama.
Umeamkaje?
Ah, salama sijui wewe.
Na sisi tunashukuru Mungu. Vipi huyu bibi yuko wapi?
Ah, huyu ametoka.
Ametoka. Maana nimeangalia huku jikoni hata sijamuona. Chai hamna. Sijui kama kwenye chupa kuna chai.
Hamna, chai imeisha. Hivi mama, hebu ngoja kwanza. Wewe umekuja hapa kuangalia chai, umekuja hapa kula au umekuja hapa kumwangalia mwanao? Eh? Ah, kwa sababu haiwezekani mimi naacha hela ya matumizi, narudi hapa naambiwa chakula hakuna, umepewa wewe umekula. Hapo asubuhi umeamka, hujafanya kazi yoyote, unaulizia chai. Na ndio maana nimekuuliza, umekuja kunywa chai hapa au umekuja kumsalimia mwanao?
Kwani baba, hata kama nimekuja kusalimia ndio nisile?
Nisikilize mama, maisha siku hizi yamebadilika sana. Watu tunaishi kwa formula, tunaishi kwa ratiba. Kwa unapokuja nyumbani kwa mtu bila taarifa, unakuwa unachanganya ratiba za maisha. Unanivurugia kwa sababu mimi ratiba yangu ni mimi na mke wangu tu.
Sasa ulikuwa unafikiria kwamba mwanamke umemuoa hana ndugu? Yaani hata kama nimekuja kusalimia mwanangu basi nije nisile? Sasa tufanye hivi, inatosha. Asante. Mimi nitaondoka. Kuwa na amani.
Mama, wewe kama unataka kuondoka wewe ondoka tu, kwa sababu hata wakati unakuja mimi sijakuita.
Sawa mwanangu. Sawa mwanangu. Sawa.
Maana nyinyi wako wengine mnatafuta hila tu, muonekano watu wana roho mbaya.
Sawa.
Mtu unakuja tu nyumbani kwa mtu bila ratiba yoyote bwana. Eh? Haiwezekani mimi naacha hela ya kula hapa naambiwa chakula hakuna. Wewe nenda bwana.